Naam, hujambo mtazamaji wa Rushuli TV na hii ni Rushuli TV Updates. Mimi ni Justin Kozan, niko hapa kukujuza juu ya sakata la Nicole ambaye hii leo amefikishwa mahakamani, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni imeshindwa kuendelea na kesi hiyo ya uhujumu uchumi ambayo inamkabili msanii Joyce Mbaga maarufu kama Nicole kutokana na upelelezi wa kesi hiyo kutokamilika. Mbali na Nicole, pia mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni Rehema Mahanyu, ambapo kwa pamoja walifikishwa mahakamani hapo Machi 10, 2025 na kusomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Rhoda Maingu mbele ya hakimu mkazi mkuu Ramadhani Lugemalila. Katika kesi hiyo iliyotajwa leo mahakamani hapo, upande wa jamhuri umeeleza mahakama kwamba upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo wanaomba ahirisho ili waendelee kukamilisha upelelezi. Kutokana na maombi hayo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 14, 2025. Nicole na Manyu wapo nje kwa dhamana, ambapo walifikishwa mahakamani hapo wakikabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo kuongoza genge la uhalifu wakituhumiwa kuendesha biashara ya kihalifu au jinai kwa lengo la kujipatia faida kutoka kwa jamii na kupokea amana au miamala bila kupata leseni kutoka BOT. Lakini pia katika shtaka la pili, washtakiwa wote wanatuhumiwa kati ya Julai 2024 na Machi 2025 wakiwa eneo lisilofahamika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam walipokea amana ya shilingi milioni 185 na 515,000 kutoka kwa jamii bila kuwa na leseni. Lakini ilidaiwa kuwa katika shtaka la tatu washtakiwa waliendesha mfumo wa malipo bila kuwa na leseni ya malipo inayotolewa na BOT. Hili ni kwa uchache tu katika kile ambacho kinaendelea hapa mahakamani juu ya sakata la Nicole pamoja na Mahanyu. Kwa taarifa zaidi endelea kusalia hapa hapa Rushuli TV. Kumbuka Instagram tunatumia Rushuli TV underscore, vivyo hivyo kwa wale wapenzi wa TikTok tunatumia Rushuli TV. Kama ndo kwanza unaungana nasi hapa YouTube, fanya uweze kusubscribe ili kuweza kupata updates mbalimbali tulizokuandalia. Mimi ni Justin Kosan, hadi wakati mwingine.